Tumeiona Simba ya Pablo Franco yenye akili ya Hitimana ndani yake.
Ah.
Sijui kama nimeeleweka. Tumeona Simba ya Pablo akiwa amesimama kwa ajili ya kuelekeza, lakini ile ilikuwa ni akili ya Matola pamoja na Hitimana, kwa sababu ndio Simba ambayo ilikuwa inacheza
Ah. Na Hitimana. Okay, sasa Almachius, swali langu liko hapa. Dakika 45 Ruvu Shooting wamefungwa goli 3, kitu ambacho tukuweza kukitegemea kwa haraka namna ile kama Simba ambavyo wangeweza kupata matokeo namna ile ya magoli 3 kipindi cha kwanza tu mbele ya Ruvu Shooting. Je, Ruvu Shooting waliweza kuwaheshimu Simba vile ipasavyo?
kwa mfumo wa 442. Ulitosha tu kunionyesha kwamba obvious wameheshimu Simba. Sio 442 tu, hata namna ambavyo touch ya kwanza mpira ilipopigwa nikaona 70% ya wachezaji wakirudi nyuma. Kiukweli ni kwamba alishaamua kwamba tuache Simba acheze, then sisi tutakuwa tunatoka kwa counter attack, kwa sababu tuna watu kama Shabani Msala, si ndio, Elias Maguri, Fulu Maganga ambao ni wazuri, wanawezekana wakatupatia matokeo kwa kupiga labda kutoka mbali, lakini vile vile kwa kutumia counter attack. Lakini Simba wakajikuta ndio kile kile kwa nazungumzia, wakajikuta wako bora mara baada ya kupoteza mpira, wao wanakuwa aggressive zaidi Eric Keyman. Lakini wakati tunazungumzia hilo, kuna kitu nimejifunza. Wakati Simba dakika 45 za 15 za kwanza walikuwa wanajaribu kufanya build up ya mazoea, si umeelewa, ambao walikuwa washazoea kwamba tunachukua mpira tunampa Sergi pass kwa hawa, then anapiga mbele. Mara baada ya kufanya hivyo ilikuwa kama dakika 16 nikamwona Pablo anamuita Sergi pass kwa, anamwambia unasogea kule, ukisogea kule mwenzako anavutika, mnaanza huko, mnapitia pembeni, sijawaambia mpite katikati. Mara baada ya hapo Simba wakarudi kwenye mfumo ambao wameambiwa. Lakini swala la, kama umeona vizuri, swala la sub walizofanya Simba imetosha tu kuniambia kwamba Pablo Franco anatafuta namna ya kucheza, anatafuta starting 11 yake kwa maana regular starter, si ndio? Yes, Mzamiri aliumia akatoka, si ndio? I think ndo aliingia Erasto Nyoni, akamtoa Meddie Kagere, akamuingia Pape, si ndio?
Erasto Nyoni akamgeza Pape Sakho, yes.
Baadaye akamtoa Mohamed Hussein, I think aliingia Duncan Nyoni,
Alimtoa Mohamed Hussein akaingia Gadiel Michael, akamtoa Morrison Duncan Nyoni, yes.
Gadiel Michael akaingia Duncan, si ndio? Ulikuwa ni mabadiliko ya kimkakati, si umenielewa? Kwa sababu ashaona kabisa mara baada ya kufunga bao lile moja akajua kabisa watu wanaendelea kuja, na namna ambavyo wanaendelea kuja, nisipokuwa na discipline ya ulinzi inawezekana nikapoteza. That's why akamweka Erasto Nyoni ambaye ni kiungo wa chini, lakini anapenda sana kupoza mchezo, lakini vile vile akamuingiza Duncan Nyoni, ni mzuri sana kwenye kupora mipira. Umemwona hata Pape Osman alivyoingia, yes anacheza, lakini akajikuta anacheza sana deep, wakamwacha Dilunga kule mbele, ndo akabaki peke yake sometimes, ndio kabla hajaondolewa. Kwa hiyo naweza kusema game approach ya Pablo imempa mafanikio leo mbele ya Ruvu Shooting, japo Ruvu Shooting hajaonesha uchovu kwa sababu lile soka la Kibarcelona na kugonga pasi kuna sometimes tumeliona. Kipindi cha pili tumeiona, kipindi cha kwanza tumeona Simba tofauti, kipindi cha pili tumeiona Simba tofauti. Kipindi cha kwanza tumeona Simba ambayo inapenda sana kupiga pande, ambayo inatembea, inayofurahisha. Kipindi cha pili tukaiona Simba ile ya Diego Gomes da Rosa ambayo inapenda sana kulinda.
Dakika ya 6 tukashuhudia Bernard Morrison akikwatuliwa kwenye eneo la boksi na kupewa kadi nyekundu, kadi ya njano akiwa baada ya kulalamika. Je, ile ni penalty au sio penalty?
Nitasimama kwa maamuzi ya mwamuzi. Kwangu mimi sikuona kama kulikuwepo na penalty, ilikuwa ni swala la kujiangusha. That's why ile penalty aliyoitoa ya Dennis Kibu ambayo Erasto Nyoni, mimi ile nasema ni clear penalty kwa sababu alikuwa ni mtu wa mwisho, anamzuia mtu wa mwisho ambaye anaenda kusalimiana na goalkeeper. Kwa sheria sasa hivi obviously ilikuwa ni umemuintercept, umemtoa mchezoni, hata kama hujamkwatua ameumia, lakini umemtoa kwenye focus aliyokuwa anataka kwenda kulifanya. Japokuwa na kwenye swala la upigaji wa penalty Erasto Nyoni ametu prove wrong. Kwa mfumo wa kupiga penalty unarudi nyuma almost hatua tatu, tunasema hivyo. Kabla ya kupiga unashusha pumzi zako tatu, kawaida yetu najua, si ndio?
Alipiga kwa kujiamini au?
Alipiga kwa kujiamini, lakini kuna namna ambavyo body language yake ilionyesha anaenda kupiga wapi. Mimi nimsifie Mohamed Makaka, golikipa leo amefanya kazi kubwa zaidi, almost ametoa save za maana tano, si ndio?
Save nyingi sana.
Kipindi cha kwanza dakika ya 4 mpaka ya 5 ametoa save 2 za maana. Ukitoa kipindi cha pili amefanya save zaidi ya 3, ikiwemo tena hiyo penalty. Kwangu mimi Mohamed Makaka upande wa Ruvu Shooting inawezekana ameperform kuliko mchezaji mwingine yoyote.
87.5 Kili FM.
Present.